Ndugu zanguni wa Afrika, nitaka niwaulize hivi, kuna faida gani tunayoipata tunapokuwa tumeuana? Hivi kuna faida kweli tunayoipata? Tunakunywa na maji kweli yanashuka? Hayashuki. Hebu kumbukeni mababu zetu miaka ya nyuma jinsi walivyofanywa, eh? Waliuawa sana, waliuawa sana. Tulipoteza watu muhimu sana. Vichwa vingi vilipotea hapa Afrika, vilipotea, yani vilipotea kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu ni wa Afrika, mimi nitaka niwakumbushe kitu kimoja. Kama hatutachangamkia hii fursa ya miaka tuliyobakia nayo, tukafikiria kitu cha kufanya ili kusudi tuweze kuboresha bara letu la Afrika, naona hatutakuwa tumefanya kitu cha maana, na tutakuwa yani tunakula upepo tu, na tutakuwa labda tunafikiria tu kuja kuendelea kuburuzwa tu kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini miaka hii tulionayo sisi wa Afrika ni miaka, naweza nikasema ni miaka ya neema kwetu, na kama hamuamini, endeleeni kuangalia wenzetu. Wenzetu wanaenda kwa kasi sana, wanaenda kwa kasi, wanakimbizana na maendeleo na wala hawakimbizani na masuala ya kuuana. Na hata ikitokea wao saa nyingine wanaona ni kama maupuzi upuzi, lakini sisi tunaona kwamba ni kama fahari. Lakini siwe fahari kwetu zaidi sana, tuone kwamba labda tunapoteza muda mwingi na tunaangamiza vizazi vingi huko mbeleni. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwakumbusha kwamba tuchangamke. Kila siku kuna watu wanaongea kabisa, kuna watu wanaongea, tunawasikia na tunawaona. Wanatushauri kila siku, wanasisitiza kuhusiana na sisi wa Afrika, lakini sisi tumetulia tu, tumepoa tu. Tunashindwa hata kuwaunga mkono. Mababa zetu hao wanaongea. Maprofesa wetu hapa wanaongea kila siku na wasikia tu. Jamani, tuwaunge mkono, tuchangamke. Na hususani sisi ngozi nyeusi, ngozi nyeusi nawakumbusha. Jamani, tukumbuke tulikotoka na tunakoenda ni wapi. Tukumbuke tulikotoka na tunakoenda ni wapi. Mimi mara nyingi huwa napenda kuzungumza nikitaja Afrika kwa sababu Afrika naipenda. Mimi ni Mwafrika. Mimi sio mzungu. Mimi ni ngozi nyeusi. Kwa hiyo nisiposifia cha kwangu nitasifia cha nani? Mimi mnanishangaza sana. Tujipende, tujipende kwanza. Tupendane, tupendane. Na tusipokubali kupendana hakuna kitu kitakachoendelea. Lakini haya maneno nikiwa nayazungumza, hakuna mtu mwingine anasema unapoteza muda, sawa. Lakini ni bora ukaongea tu, ongea tu. Mimi naongea, atakayenisikiliza atanisikiliza, yule ambaye hatanisikiliza ndio hivyo. Mimi ni mtoto mdogo sana, lakini huwa napenda Afrika nasi kidogo tuweze kuona kwamba na sisi tuko duniani. Jamani, miaka yote, miaka yote, yani ni kama vile tuko jehanamu. Tusipumue hata kidogo. Yani kila siku ugomvi, yani tu tunausikia huku wa chini chini nini? Hapana jamani. Na sisi tujione kwamba tunao uwezo wa kufikiria, kwani wale wengine au wenzetu si wanatumia akili kama hizi tunazotumia hivi hivi? Wanafikiria, wao wana muda wa kukaa na kufikiria kitu, mambo mazuri. Lakini sisi mara nyingi muda mwingi tunaupoteza tu kwa kufikiria tu, yani vitu vidogo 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 tu. Haya, na hata ikitokea labda mtu amefikiria kitu kikubwa, ndo yale ambayo nitoka kusema kwenye klipu ile iliyopita. Sema wanatutumia sisi, ndo tunazungukana, tayari mtu anapotea, anapotea. Tuwe makini. Afrika tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo mkubwa. Mimi ndo nawaambia tuna uwezo mkubwa. Mimi nawaangalia hawa wazee wetu wanaotusisitiza kuhusiana na maendeleo ya Afrika, mimi nawasikiliza tu kila siku. Lakini kwa sababu ndo hivyo, yani tena saa nyingine huwa natamani niwashike hata mkono kwa sababu wanazungumza vitu muhimu sana. Kwa sababu leo hii kama Mungu atatusaidia na sisi tukawa na vitu vya kujivunia Afrika na tukaviheshimu, hakika Afrika inaweza ikapendeza, inaweza ikawa nzuri zaidi kuliko tunavyofikiri sasa hivi. Ni kweli sasa hivi tunaiona ni kama vile yani si chochote, lakini kumbukeni tunazaliwa humu humu na tutafia humu humu na tutazikwa humu humu.
Huwezi ukafia hapa Afrika ukasema kwamba ende kuzikwa Ulaya, haiwezekani. Ni humu humu ndo unafia humu humu. Kwa hiyo niwaombe tuchangamke, tuchangamke jamani.